There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Amesha kuisha, amekwisha, amesha dedi, huyo Bravo, amesha dedi, Bravo, amesha dedi, Bravo huyo hana nguvu, Bravo, hana nguvu, Bravo huyo. My good people, mumeshindaje? Mumeamkaje? Mumeraraje? Shikamo. Unajua sometimes mtu anaweza akaniona niko na raha, niko na furaha, ukashangaa kwa nini Amanya ako na furaha hivi, ni nini kimefanyika? Mimi niko na raha, manake vile mambo yanaenda, I love it. Nafurahia sana ninapoona mambo yakifanyika vile yanafanyika saa hii. Bravo, Bravo, you are finished. Sasa kile kitu ambacho kimebakia bado tu kidogo, vitu ni mbili. It's either uokoke uwe mtu mzuri. Manake mimi ninaongea hivyo kwa sababu namaanisha now everything is gone. Bravo hana chochote sahihi, hana mbele wala nyuma. Yaani amekaa tu hivi, amekaa flat kama namba 11 sasa. Kwisha Bravo. Ndio maana yake nimesema sasa mambo yamebaki ni mangapi? Ni mawili. It's either Bravo aokoke wakati Mavingumu amekufa, Bravo akairi njia zake kabisa na aokoke awe mtu mzuri, ama kama hataokoka Bravo ni akufe. I'm very ready kumtafutia sanduku kubwa kubwa tena ya kifahari. Tusike Bravo, tusahau mambo ya Bravo. Maana ile kiburi yenye Bravo alikuwa nayo, mimi niliwaambia tena wakati mwingine, naambia hii kiburi si eti nini nini. Bravo si eti ako na nguvu yenye anaweza akakucha akapiga mtu. Nikawaambia hata Avatari Chorea alikuwa anakaa kama hako na nguvu nguvu, anaweza akaface mtu. Kama mnakumbuka vizuri, Chorea ndiye alikuja mpaka kwa Senior Dave, akafanya vile alifanya mpaka akamanage kuenda na vijana wa Senior Dave. Ni uongo ni ukweli? Nikawaambia hebu jaribu kuangalia vizuri katika Bravo, ni siku gani Bravo amekuja akaiba mtu? Ama ni siku gani Bravo amewahi amua akaface DCI Fred ama hata akaface Senior Dave direct, nimekuja ndio mimi hapa tupambane. Which day? Hey, never. Hajawahi. Ni ile tu amefanya kukucha tu kwa nyumba wakati Senior Dave hayuko, wakaharibu vitu, wakaenda kwa DCI Fred. Kwanza hata ni OCS alienda. Hakuna mahali Bravo ameenda. Bravo ni mwoga. Na nikamwambia Bravo ile kitu yenye alifanya ni uoga tu aliturushia. Sasa watu wakaangalia hivi wakaenda, hey, Bravo, hey. Wacha basi wakati Njagi alichukuliwa huko kwa Bravo. Hey. Mwenye alipokea uoga yote ni DCI Njagi. Njagi akakuja akasema, oh, Bravo, Bravo. Kama muongea kuhusu Bravo, eti mnataka kuenda kutafuta Bravo, mimi hapana. Mimi wacha nikaende nikalime nguaze, nikakaa huko. Lakini kama ni mambo ya Bravo sitaki. Manake vile alielezea DCI Njagi akasema Bravo ni mtu mbaya. Bravo ni mtu mwenye hata atakuwa amekumaliza kabla afike kwako. Sasa sisi sote tukakaa hivi tukasema, gani hiki ni nini kinaitwa Bravo? Tume surprise na kuja kushangaa Bravo ni kimutu tu, ni kimutu tu, yani kimutu tu chenye kimefura tu, kimefurisha mwili tu, hata kichwa kanakaa hivi kama njugu, lakini mwili tu ndio imefura, huko kifua ndio imefura. Na hata unaweza ukapata achapiga chimu, unaweza ukapata yeye ameenda akameza zile dawa za kumeza misuli. Kuna uwezekano hata achapiga chimu.
Maana kakichwa kanakaa hivi kama ka kinyonga ama kanakaa kama njugu. Hey, my people, nikawaambia huyu mtu ni mwoga. Huyu mtu kumbe zile nguvu alikuwa anategemea peke yake ni kutoka kwa Mavingumu. Halafu na kutoka kwa inapofika kwa serikali alikuwa na viongozi ambao wako kwa serikali ambao wanamfanya anakaa na kiburi, maana anajua hakuna police station utamchukua. The moment umemchukua police station, OCPD yuko huko, OCS yuko upande mwingine, na pia kuna wengine na wengine watamuokoa, watamsaidia. Sasa ndio kiburi inazidi kuongezeka, anakaa kufura, kiburi na fura kama ile mwili yake. Lakini little did he know that one day, one time he will fall, ataanguka. Na hivi ndivyo ameanguka. Bu, the whole narrative is out, the whole secret is out. Na mimi niliambia tu, by the way, si eti ninaongea eti na mimi niliwaambia ili muone kama nilijua ama najisifu, but I told you these things. Mpaka kama unakumbuka vizuri ile wakati nikiambia Senior Dave, hawa wachawi, you need to start with these wachawis. Kama yule mzee mwenye ako huko na ile nyumba yake, that household is a very big secret. Nikamwambia Senior Dave, ni hii nyumba iende iwekwe chini, yule mzee amalizwe, from there tupate yule bibi ya OCS finish. Hao watu watakuwa wameisha. Manake I know, na mimi nilikuwa najua tu zile nguvu za Bravo zenye zinamfanya anakaa yeye ndiye kiburi dunia mzima ni yeye. Si eti ako na nguvu, ni ile tu anapata support kutoka kwa hao wachawi, ni ile tu anapata support from the government, kwa wale viongozi ambao wako kwa government na wako kwake. Sasa kama iliwezekana hivyo, vile nimesikia Charles anasema yule kiongozi mwenye alikuwa hapa mkubwa kutoka kwa serikali alisha date. Haya sasa imeisha. Mtu mwenye amepaki ni OCS, na OCS yeye ni mboga ndogo. Alafu from there mtu mwingine ambaye amepaki ni Mavingumu. Huyo ndiye sasa anaonekana mtu mwenye anaweza akatatiza watu, lakini watu wengine hakuna. Mtu mwenye anaweza akasumbua saa hii ni Mavingumu, na hiyo sasa ndiye anaendelea kucholewa mchoro wake pole pole. That is why people, I'm telling you this. Hata kama tulisukuma Charles na kiukweli hatutaki kumuamini 100%, but kuna uwezekano akawa msaidizi wetu in one way or the other. Anaweza tena akawa wa msaada kwetu mpaka mkashangaa. Manake niambie saa hii safari ya kwenda Zanzibar inaendelea kutayarishwa. Charles amesema the only person mwenye amepaki ambaye anafanya Bravo anajihisi ni Mavingumu. Nataka kuconnect hizi vitu ili uweze kuelewa. Mchungaji Pastor Joshua upande mwingine amesema mtu ambaye anamalizwa ndio mambo yote yaishe ni Mavingumu. Si mnaona hii vitu iko na relationship? Na kama ni hivyo, haya safari ya kwenda Tanzania Zanzibar imepangwa. Haya, hawa watu wameinuka, wameenda mpaka Zanzibar. Kumbuka huyu Mavingumu ni mchawi. Na mchawi si mtu mwenye utaenda upata ameandika vibao mahali anasema mchawi Mavingumu napatikana hapa. Uwezi. Ni mtu mwenye utaenda ukifika hapo Zanzibar, it's either huko unajua mahali anakaa ama uko na mtu mwenye anakupeleka huko ili muweze kumpata. So hii safari itaendeka vipi bila line up ya mahali Mavingumu yuko? Maana mtafika Zanzibar kweli, halafu mpate Zanzibar inakaa hivi vile tunajua tu hii inakuanga tayari kawaida hapo baharini, wapi mnasikia Mavingumu anaishi huko katikati ya bahari, mtampata wapi? Nani atawapeleka? Mtafikaje huko? Mtamjuaje ndio huyu? Maswali ni mingi, hata ukiuliza majibu huwezi pata.
That is why I'm telling you people, there must be somebody mwenye anaweza akasaidiana na team Senior Dave ili waweze kupata huyo Mafi Ngumu. That is why mimi najaribu kuona sawa, hatumwamini Charles na hatutaki kumwamini 100%, lakini mradi asa kuja amejielezea haya yote, na mimi mkumbuke, niliwaambia ile siku yenye alianza kuwa criminal, nikawaambia Officer Charles ako ina mission. Sasa amerudi na ameelezea ile mission yenye alienda, ameelezea chenye amefanya mpaka kufika saa hii. Basi si anaweza akapelekwa huko akaonyeshana akiwa ameshikiliwa, akiwa ako chini ya ulinzi, lakini atakuwa amesaidia mission kuwa accomplished. Manake mimi niliwaambia hii mission will only be accomplished wakati watu kadhaa watakuwa wameisha. Mkubwa wa Bravo yeye ameisha tayari, which is good. Bravo must die ama aokoke. Mtu mwingine ni OCS mwenye ameenda sahi ameolewa na Officer Dennis, wako huko wanafanya vyao na huyo mtu pia. So my people, we need to understand these things na tuangalie vizuri ni nini kinaweza kikafanyika mpaka tukaweza kuwa na ushindi. My people, mbarikiwe. Mimi sina mengi, kutana on the next video. Bravo yeye chake saa hii kimeisha, manake the whole secret is out. Hizo nguvu mali alikuwa anapepa kwisha. Hata kasi ya kuuza madawa za kulevya, madawa ya kuuza kidney na kufanya nini, OCS mwenyewe kasi ya kuuza sperms hiyo itakuwa imeisha. Mambo yote inaenda kukamilika. My people, let's continue praying for team Senior Dave. Mungu awatangulie, awaongoze ili hii safari iweze kuwa nzuri. Mbarikiwe.